Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo kuniwezesha miguu yangu ifike mahali hapa. Nimesikia, nimesikia. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, neema yako, nguvu zako, utawala wako juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Kama wamebarikiwa ni pepe kwa jina la Yesu. Amen. Kuna mjumbe mtu wa Mungu amegusa ya kwamba Saul aliitwa na Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu Samuel ndiye alikutana na yeye akampaka mafuta akuwe mfalme, na akakuwa mfalme akaongoza, lakini Mungu akamzungumzia akaongea na yeye. Kuna watesi, kuna wadui, na unapoenda ukimaliza mvita usiache kitu, usiache mtu. Lakini alipoenda akaona vile vilivyokuwa vinamupendeza. Sikiliza pale, kuna vitu vinavyopendeza watu vitasababisha usifanye kusudi la Mungu ili upungukiwe na uwepo wa Mungu, kwa sababu vinavyokupendeza ndivyo vitaziba masikio yako usisikie Mungu. Kwa nini kusikia Mungu? Kuweza kwetu sisi wa Kristo akuko kwa nguvu tunayo, kuweze tunako ni wakati tunamsikia Mungu. Amen. Watu wanaweza kukuacha, lakini we msikie Mungu, usisikie watu. Vita vinaweza kuinuka, usiogope, lakini sikia Mungu anasema nini. Nina uhakika tunaingia katika maombi, na maombi tunayoingia inatakiwa umsikie Mungu. Kwa nini kumsikia Mungu? Kuna watu wengi wanaomba sana na hawapate kubarikiwa. Wametembea kwa watumishi wengi, wameombewa sana, hawafike kubarikiwa. Kwa sababu gani? Hawasikie Mungu. Siri, sikia Mungu. Anosikia Mungu ni yule anofanya kusudi la Mungu kulingana uhusiano anaye na Mungu. Kwa hiyo usipokuwa kumsikia Mungu hautaweza vita vya kiroho, hautaweza maadui zako, hautaweza kuwa mshindi. Nasikiliza, kuongea kwa Mungu, Mungu aongee na watu wote namna moja. Never, never. Kwa hiyo usijilinganishe na mtu yoyote. Ijapo mwingine amefanya amefaulu, wewe ukijaribu Mungu anakuacha. Aha. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo tunaweza kuwa kanisa moja, tunaweza kuwa katika huduma moja, tunaweza kuwa sisi wote pamoja, lakini mwito wetu tulipoitwa na Mungu, kila mtu kuna vile Mungu alimkatazwa na kuna vile Mungu alimwambia afanye. Kwa hiyo kuna watu wengi hawawezi kufaulu na kuweza shetani kwa sababu hawasikia Mungu, wanaona watu, wanafuata watu, wanasikia watu. Ninataka nikuambie nini? Ijapo Sauli Mungu alimwambia ua, kuua ni dhambi, kuua ni dhambi, lakini Mungu amemwambia ua. Kwa hiyo Mungu akikuambia lengo lake ti.
Halo, lengo lake ti. Lakini mtu anaoitwa Samson, hata wakati Samson alipozaliwa, generation yake watu walikuwa wananyoa nywele, lakini Samson hakukuwa ananyoa nywele kwa sababu Mungu alisema huyu mtoto asinyoe nywele. Kwa hiyo Mungu anaita watu na kuongea nao kwa njia tofauti. Ukijaribu kufanya kinyume na kile Mungu alikuambia, direct Mungu anakuacha. Kwa hiyo tunapokuwa katika huduma, kuna wengine ni washarati kabisa, anafanya usharati na anaendelea, anakuja kwa madhabahu, anaimba, anaomba, anahubiri na mambo iko sawa, iko sawa. Hakuna. Kwa sababu gani? Hiyo si njia Mungu amemwambia, na akitengeneza na Mungu wake, na Mungu anamsamehe na ako sawa. Amen. Lakini wewe ukijaribu tu pa, Mungu anakuacha. Mungu anakuacha kabisa, unabaki peke yako. Mamlaka inatoka kwako, ufunuo wa Mungu unatoka kwako. Ndio kwa maana wingi tunaomba ni kelele. Wingi huduma Mungu ametupa tumekuwa wadhaifu. Kwa sababu gani? Tumesikia watu na hatusikia Mungu. Na anosikia Mungu mpanga wake unakuwa juu. Anosikia Mungu usiku akiinua mpanga, na tukiingia katika haya maombi utainua mpanga wako. Tukiingia katika haya maombi utainua mpanga wako. Ni kwa ajili ya kukata wote wanaokusanyika, wote wanaokusanyika usiku na mchana, wanaokuwa kinyume na mafanikio yako, wanaokuongelea mabaya, mpanga wa moto. Sikiliza, wakati Mungu anakuacha tunakuwa wadhaifu, ndipo tunalaaniwa na Mungu. Ndio kwa maana wengi tunapoomba maombi atusaidie, lakini wadui wanazidi kutupiga. Ndio kwa maana unapoomba mambo inakuwa mabaya. Mimi nimeomba sana, lakini mambo inakuwa mabaya. Kwa sababu gani? Haukumsikia Mungu, uliona mwingine vile alivyokuwa anatenda, na wewe ukasema utende, na Mungu akakuacha. Leo rudi kwa Mungu wako. Leo jitengeneze na Mungu wako. Kabla tujaingia kwa maombi, umwambie Bwana, nimerejea tena. Kitabu cha Yeremia 48:10 inasema nini? Yeremia 48:10. Yeremia 48:10. Tupatie haraka, tupatie haraka. Yeremia 48:10. Kitabu ya Yeremia. Biblia inasema kwamba na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auziwaye upanga wake isimwage damu. Kwa hiyo utalaaniwa yule anaofanya kazi ya Mungu na ulegevu. Ni kumaanisha kwamba Mungu anaposema omba, wewe haombi. Kwa sababu gani? Unakumbuka makosa uliyofanya, unakumbuka kwa sababu ya kumsikia Bwana na haukutafuta muda wa kutengeneza na Bwana, na hii mpanga wako hautafanya kazi, kwa sababu Waamaleki wanainuka, wanatufuata usiku na mchana. Hawafurahie vile tumetoka katika utumwa, hawafurahie vile Mungu ametutendea maajabu. Wanainuka ili watuzuilie, lakini unainua mpanga wa moto, mpanga wa moto. Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Zaburi 44:1, 2, 3. Zaburi 44:1, 2, 3. Kwa nini tunaomba? Aha. Zaburi inatakiwa utayarishe mpanga wako. Mungu anasema kata, kata. Halo. Haya, ninakwambia tunapokuwa katika haya maombi, kuna watu wataomba kuliko wafunguliwe, lakini maombi inazidi kuwageukia. Amen. Lakini ukijua kwamba Mungu alikuita, alikuambia ni. Amen. Usijilinganishe na mwingine. Acha nikuambie, kama yeye aliweza kwa hiyo njia, wewe hautaweza kwa hiyo njia. Kama Yeye amejenga kwa hiyo njia, wewe utajenga kwa hiyo njia. Kama yeye anasomesha watoto kwa hiyo njia, wewe usijaribu, usijaribu. Ukijaribu tu Mungu anakuacha. Na usipende, usitamani sana Mungu akuache, hata watu wakuache, hata watu wakuache. Hata kama hauna chochote, wanaenda kwa mdogo wako. Wewe mtu mkubwa, hawakuhesabu, wanakusahau kabisa na wale ulitendea mema. Acha nikuambie, heri watu wakuache ili Mungu aanza pamoja na wewe. Heri watu wakuache, Mungu akushika mkono. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, niko pamoja na wewe, sitakuacha, sitabanduka, tutakuwa pamoja na wewe. Acha watu wakuache. Mwito wako si mwito wangu. Mwito wako si mwito wangu. Ambie jirani wako usinilinganishe. Mwambie tena usinilinganishe. Mimi ni mimi. Mungu aliniita na aliniongelesha. Aha. Zaburi, nipe Zaburi. Inasema Zaburi 94, 94, 1 2 3. Zaburi 94. Ni 80? 94. Yes, inasema he Bwana Mungu wa kisasi. Kwa hiyo inatakiwa ujue kwamba tunapoingia kwa hiyo vita, kama uko adui kwa mbele ya maisha yangu, mpanga unainuka. Kwa hiyo hautaomba tena na ulegevu, unaomba na nguvu za Roho Mtakatifu. Hautaomba tena ukawaida, unaomba kupitia uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu utalia jinsi gani? E Bwana Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi, uangaze. Haya, Mungu afanye nini? Angaze. Mwenye kumhukumu nchi ajitukuze, awape wenye kiburi, awape nini? Awape nini? Inua mkono juu. Yeyote anayokufuata, yeyote anayokuandama, yeyote anayokuongelea vibaya, anaposimama mbele zako, Mungu akutana na yeye. Inua mpanga, kata, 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 kata. Yeyote anayokufuata usiku na mchana, wanakusanyika, wanakuongelea mabaya, wanakupangia mabaya, wanaweka kiburi, wanakuwa kinyume na wokovu yako, kinyume na huduma yako, kinyume na watoto wako, kinyume na kazi yako. Inua mpanga, inua mpanga, kata, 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 kwa jina la Yesu. Inatakiwa huyu mwanaume alipewa mpanga, lakini alipoenda alishindwa kukata, akabeba mpanga. Lakini Mungu alimwambia kata, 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 hata ukiwasamehe watakukujia. Kata. Sasa usipokata utalaaniwa. Amen. Wanaoweka kiburi kukufuata, yeah. Kata, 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 kata. Nipe tatu, endele, endele, nipe tatu. Na tatu inasema, Bwana, hata lini wasio haki, hata lini wasio haki watashangilia? Hata lini wale watu yako bado wanashangilia, wanashangilia, wanashangilia. Unalia wanashangilia, unatesa wanashangilia, unagonjeka wanashangilia, unafukuzwa wanashangilia, unagonjeka wanashangilia, unalia wanashangilia. Hadi lini? Acha nikuambie, katika maombi haya kazi Yao inaisha, kazi yao inaisha, kazi yao inaisha, kazi yao inaisha, kazi yao inaisha. Inua mupanga, kata, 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 kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, shangilia Yesu, shangilia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri, shangilia Yesu na makofi mazuri, shangilia Yesu na makofi mazuri, shangilia Yesu makofi mazuri. Amen. Jumapili itakuwa poa, ndipo nitaweka misingi ya maombi ambayo tunaingia. Kwa hiyo usiingie na huruma. Kama hujawahi kuomba, omba.